Former President Uhuru Kenyatta in trouble and is being scolded by President William Ruto's close allies. Welcome back to our channel. Don't forget to like, share and subscribe to Royal News Updates Media, the channel where you get all your trending politics. And our big question is, why do you think Farouk Kibet is scolding former President Uhuru Kenyatta? Could it be because former President Uhuru Kenyatta is rallying his support behind Fred Matiang'i? Farouk Kibet, a close ally of President William Ruto, made an explosive speech to former President Uhuru Kenyatta.
Uliza rais ambaye amestaafu awe na heshima na Wakenya. Huwezi kuwa rais ambaye umestaafu unaenda kufanya uchochezi. Sisi pia tunasema shetani afanye namna gani? Yes, nafasi ipatiwe rais wa nchi hii aendeshe Kenya jinsi yeye aliendesha Kenya. Hata ingawaje hatukufurahia uongozi wake, tulivumilia kwa hiyo miaka 10, lakini yeye hataki hiyo uvumilivu, hataki amani kwa Kenya. Asubuhi uchochezi, saa 10 anaamusha upande hii. Sisi hapa Pokot tunamwambia shetani afanye namna gani? Yes, kwa sababu serikali ambayo inatawaliwa na uchochezi, Wakenya pigana pande hii, hapana muamushe pande hii, na wewe unastaafu, na wewe unakula.
Know that Farouk Kibet is a very powerful person in the government of William Ruto and also a very close ally of Ruto. So whenever you hear Farouk Kibet speaking, it only means Ruto is communicating.
Tunataka kuuliza watu ya Vihiga, huyu rais ambaye amestaafu aliwacha nini huko Ikulu? Iko kitu aliwacha huko? Sisi tunamwambia awache uchochezi. Watu ya Vihiga mnasema namna gani? Hata mamlaka ikikuja hapa magharibi, sio ni sawa? Ni sawa, si sawa? Sasa tunaambia Ichung'wah, sisi tunataka mtu yoyote ambaye anaenda staafuni, anaenda retire, hii kitu ipelekwe bunge. Yule mtu anahusika kwa siasa, pesa yake ya retire itolewe, ipatiwe wananchi. Watu ya Vihiga, hiyo ni sawa, si sawa? Hii activeness ya huyu jamaa analeta ukabila everywhere. Nyinyi mnataka ukabila? Kama Wetangula ama Musalia atamake awe rais, is there a problem? Is there a problem? Hata kesho Mungu akipenda, uongozi ikienda kwa Khamala, iende kwa Osoro, iende hapa kwa Dagala, sisi tunasema Mungu asifi. Hiyo ndio siasa sisi tunataka kuzungumza kama Wakenya. Tunataka kuuliza wale wameshindwa kuwafanyia Wakenya kazi, sisi wa relax vile watu wanasema, watu wafanye namna gani?
Do you think Farouk Kibet's speech was intentional to President Uhuru Kenyatta, former? Because Farouk is definitely passing a message to Uhuru Kenyatta. This leads us to a big question. What do you think Farouk Kibet was aiming at achieving when he scolded former President Uhuru Kenyatta openly? Well, Gachagua held a meeting in Wamunyoro hosting Fred Matiang'i, and he made a response to Farouk Kibet.
Kabla niite viongozi, ningetaka kusema one thing. Nimeona wewe William Ruto jana umetuma vibaraka yako akina Farouk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto. Si mnamjua? Eh? Mimi niseme leo nikiwa hapa mlimani, wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe.
Naona kijana mwingine anaitwa Farouk Kibet. We call out Farouk Kibet. We are calling you out. Tunataka ujaribu ulete huu mjadala kusema Uhuru Kenyatta atanyimwa haki yake ya kikatiba. Bring it on. Kwa hivyo Wamjaribu kuleta kumshika Uhuru Kenyatta na kuleta dhuluma because he was the fourth president of the Republic of Kenya. Hakuwa president wa Kibet Farouk. He was a president of the Republic. Mtaona ghadhabu ya nchi.
Politics is getting intense, with the other camp also firing back at Farouk Kibet. Now, I think the main reason why former President Uhuru Kenyatta is being punished by William Ruto is because of his major support for Fred Okengo Matiang'i as the president come 2027. Everybody by now knows that Fred Matiang'i was standing and was endorsed by the Jubilee Party. And Jubilee Party was belonging to Uhuru Kenyatta, which means Uhuru Kenyatta is the one pushing Fred Matiang'i for the presidential bid come 2027. That only means if Uhuru Kenyatta and Rigathi Gachagua join forces, all the support of Mount Kenyan region will rally behind Fred Matiang'i, and that is giving Ruto sleepless nights because Ruto lost his popularity and the control of Mount Kenyan region. Uhuru knows all the shortcomings of Ruto because he has worked with Ruto before. Let's put it this way, Uhuru still has his key people in the government that gives him all the detailed information. Furthermore, Uhuru Kenyatta has the money to support a presidential candidate. Kenyatta is a wealthy family. We can actually conclude one thing. The presidential bid of Fred Matiang'i and his public appearance for the first time create an uproar in parliament, making William Ruto shake and panic. The big question is, do you think William Ruto and his strong allies are aiming at sabotaging Fred Matiang'i's political presidential bid by sabotaging Uhuru Kenyatta, who is the man behind Matiang'i's presidential bid? Their puzzle is easy. We rule out Uhuru Kenyatta, sabotage Fred Matiang'i. Do you think Ruto and his allies like Farouk Kibet are intending to intimidate former President Uhuru Kenyatta? We all know Uhuru Kenyatta is not a man to be intimidated. He was born in power and has been in power. Those are just but my views. What do you think? Do you think William Ruto and his allies Farouk Kibet will manage to intimidate former President Uhuru Kenyatta not to support Fred Matiang'i? Leave me your views on the comment section. Don't forget to like, share and subscribe to Royal News Updates Media, the channel where you get all your trending politics. In case it's your first time to listen in to Royal News Updates Media, press the subscribe button and ring the notification bell so that you can be fast to get the new bulletins when we upload them. GD Ishmaels